Kuweza kuwekeza katika maeneo ya Zanzibar. Tumekuja kuwatoa hofu. Tumetoa hofu kwamba Zanzibar kuna mazingira wezeshi. Jambo la kwanza, amani yetu iko ya kutosha, na soko lenyewe linatamanisha kwamba linashajiisha watu ama wafanyabiashara wakubwa waitumie hiyo fursa. Kwa mfano, ukiangalia sisi katika ripoti zetu ya utekelezaji wa idara ya maendeleo ya mifugo katika mwaka 2020 inaonyesha kwamba mahitaji ya nyama ya kuku nchini ina wastani wa 37.5 kwa siku hizo ni tani. Yaani ripoti inaonyesha hivyo. Lakini pia kwa mwezi tunaweza tukaona kwamba tunakuwa na kama tani 1225. Hiyo ni kwa mwezi, ambao ukipiga mahesabu unakuta kwa mwaka nzima kuna kama hitajio la tani 13,500. Hii ni moja katika jambo ambalo kwa kweli ni fursa kwa wafanyabiashara. Tumekuja kuwashtua sisi kwa Zanzibar uko uwezekano mkafanya vizuri, soko letu liko hivi, linahitaji hivi, na tumeona kwamba sisi, sitaki kuzizungumzia zaidi kwa sababu ni biashara, lakini namna unavyokuja Zanzibar ukiona watu wanavyokula kuku wa Pedu au kuku kutoka wanaosafirishwa kuingizwa katika nje ya nchi, unaona kwamba kweli kuna hitajio kubwa la mazingira linakuonyesha bila kwenda kwenye statistic. Maana yake ni kwamba hii ni moja katika matokeo. Lakini jambo la pili ni kujitahidi kwamba watakapokuja, serikali imeshatoa maelekezo ni namna gani utaratibu wa kuwaharakisha kupunguza urasimu, kuondoa urasimu ulio hauna tija ambao hausokuwa na tija, wa kuona kwamba tunajenga mazingira ya uharaka na uwezeshi katika kuona kwamba tunawasapoti wale wafanyabiashara na hatuwavunji moyo. Na jambo jingine ni dhamana ya kuwalinda kama serikali. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi katika Wizara ya Kilimo tumewaensure kwamba kwa kupitia miongozo na taratibu zilizokuwepo hatutokuwa na sababu ya kuwa na urasimu wakati tunajua nchi yetu inataka nini, na tukijua kwamba private sector zina mchango mkubwa wa kusapoti jitihada za serikali na kuongeza jitihada upatikanaji wa kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia na taifa.
111 na kumbukumbu namba weka neno EFM.
Matangazo haya yako hewani. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana na nyie, karibuni Zanzibar.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Asante.